Shukrani za dhati kwa wewe mwanafamilia wa Concept TV, na hii ni The Package inaitwa kwako na mimi Peter Marcus, na kama bado hujasubscribe make sure una subscribe, lakini pia kubonyeza kitufe chenye alama kengele kuhakikisha haupitwi na update zote zinazoendelea humu ndani. Ukiwa unataja orodha ya wachekeshaji wanaofanya vizuri kwenye industry ya vichekesho hapa Bongo, huwezi ukaacha kulitaja jina la Dullvani, kwani ni msanii ambaye amekuwa anakuja kasi kwa kipindi hiki, lakini pia anafanya vizuri kwa zile kazi zake ambazo anazifanya kwa wakati huu. Lakini imekuwa tofauti, kwani hatujazoea kuona drama kwa kutoka kwake Dullvani, na imekuwa tofauti kwa sababu gani? Imezoeleka kuona kuna akina dada wanakuja mtandaoni wanakuwapa shutuma wasanii mbalimbali, ikiwa ni wa vichekesho, Bongo Movie ama wasanii hata wa muziki, kwamba wanaanzisha mahusiano nao, lakini baadaye wanakuja wanakataa, wanasema kwamba hawana mahusiano nao, na wengine imefika mbali kusema kwa hata kwamba ni wana watoto wao, lakini wao huwa wanakataa. Nasema imekuwa tofauti, kwani Dullvani hatujawahi kuzoea kuona hizi drama kwake yeye. Kuna mwanadada hapa juzi kati amejitokeza na kusema kuwa ana ujauzito wa Dullvani na amekuwa akimcheki Dullvani, anamtumia message, anamtafuta kwa njia ya simu. Dullvani amekuwa akimkataa, akiepusha mawasiliano naye na kusema kwamba hamjui. Ikafika hatua kwamba akatafuta vyombo vya habari na kwenda kulalamika kwamba Dullvani ana mimba na ujauzito wake, lakini hapati msaada, hapati huduma yoyote kutoka kwa Dullvani. Amekuwa anamkataa na mimba imefikisha umri wa miezi miwili mpaka sasa hivi, lakini pia huduma yoyote haipati kutoka kwa Dullvani. Dullvani jana usiku aliitwa na kukutanishwa na huyo dada ili kupata wake uthibitisho kwamba je, anachongea huyo dada ni kweli ama ni anatafuta kiki tu kama ilivyozoeleka kwa wengine. Dullvani kwake yeye kwa upande wake amekataa, amesema kwamba hamjui na kumuomba kumtaka yule dada alete vithibitisho kwamba yeye ni mtu wake, wana mahusiano, basi alete vithibitisho ambavyo vinaonyesha kwamba wao wawili wana date. Na kitu kimoja ambacho kilikuwa kimeulizwa uthibitisho ni kwamba yeye alikuwa anasema Dullvani amekuwa akimDM Instagram, alikuwa akimDM Instagram, na Dullvani akamwomba basi tuletee hizo message tuzione ambazo anasema yeye alikuwa amemDM yule dada. Akaona kama akawa kama anapepesa macho hivi, anasema kwamba hakuwa na simu muda ule na ameenda pale simu ilikuwa haina chaji, maana anasema hana simu, kitu ambacho kinatupa mashaka kwamba anaweza kawa kama Dullvani anasingiziwa, lakini we never know kwamba kweli ni kweli Dullvani anamjua ila ameamua kumkataa, au lakini pia inaweza kawa bidada pia anaamua kumsingizia Dullvani kwa sababu anataka labda umaarufu mtandaoni. Hatuwezi jua pia. So what's your comment? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe chenye alama kengele ili kuhakikisha kuwa hupitwi na chochote kinachoendelea huko ndani. Hii ni The Package ya Concept TV. Mimi ni Peter Marcus. See you next time.